Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mr. ULANGA, wewe ni miongoni mwa wadau wa karibu wa mwenyekiti na mkurugenzi wa makampuni ya IPP. Pia ni miongoni mwa wanachama wa ile CEO Roundtable pia. Unamzungumziaje Mr. Mengi? Jitambulishe kwa jina then watu wakufahamu.
Mimi naitwa John ULANGA, ni mkurugenzi mkazi wa taasisi inaitwa TradeMark East Africa. Na ukweli ni kwamba mimi nimeanza kumfahamu na kumfuatilia marehemu mwenyekiti Dr. Mengi kwa miaka sasa zaidi ya 30. Enzi hizo akiwa ameanzisha IPP, wakati huo inaitwa Industrial Productivity Promotions Tanzania Limited, ambaye ndio alianza hasa uwekezaji katika viwanda mbalimbali. Na sisi tukiwa wanafunzi, nilianza kumfuatilia kama ni mtu ambaye ana ujasiri, ana uthubutu. Lakini kwanza miaka ya 2000 na kitu nilipoanza kuwa naye kwa karibu, ukweli ni kwamba zaidi ya ujasiri, uthubutu na mawazo yake ya kibiashara, nimemjua kama ni mtu mwenye upendo kwa watu, mwenye unyenyekevu, ambaye alikuwa yuko tayari kujichanganya na mtu yoyote bila kujali umri wake, bila kujali hadhi yake katika jamii, bila kujali hali, jinsia na kila kitu. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana kutoka kwake, na kuondoka kwake kwa kweli ni pigo kwa wengi ambao tulikuwa tunamwangalia yeye kama role model, lakini ni pigo kwa sekta binafsi Tanzania, na ni pigo kwa wananchi wengi, hasa pia nikichukua idara moja ambayo tulifanya naye kwa karibu ni eneo la kuwasaidia watu wenye ulemavu. Ni sehemu ambayo tulikuwa tunashauriana na alikuwa anafanya mambo mengi sana makubwa. Kwa hiyo lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa maisha yake. Pia hii ni fursa ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu aliweza kutuletea mtu mwenye upendo na mwenye unyenyekevu kama mheshimiwa na marehemu Reginald Mengi.
Una kipi ambacho umebakiwa nacho ukikumbuka unatamani kukiendeleza kama unaweza, kama uwezi basi siku ndoto zako zikitimia utaenda nacho?
Nafikiri kuna mambo matatu ambaye nimebakiwa nayo na nimekwisha yasema na nitasema kwa haraka. Ya kwanza ni uthubutu wake. Alikuwa na ujasiri wa kuthubutu, akiwa na wazo analijaribu na linafanikiwa. Hilo ni la kwanza. La pili, upendo, kuhakikisha kwamba tunaishi kwa upendo, na alikuwa anahubiri upendo sana. Na la tatu, unyenyekevu, kwamba ukishakuwa na mali, ukishakuwa na nafasi, ubaki kuendelea kuwa mnyenyekevu, kwa sababu siku ya mwisho watakaosema mazuri ya kwako ni hasa wale uliowanyenyekea.
Subscribe MCL Digital.